Akiongea na waandishi wa habari makao makuu ya chama hicho Buguruni, Profesa Lipumba amemtaka kuacha kutumia viongozi ambao tayari walikwisha kutenguliwa nyadhifa zao na mwenyekiti wa chama hicho Profesa Ibrahim Lipumba.
Haiwezi kubadilika ile kwamba mwenyekiti wa chama hiki nikiwa hai, Mungu akinijalia mpaka nikiwa hai mpaka 2019. Maalim waganga watakudanganya sana. Watakudanganya sana. Mako katika hili lilikuwa lisifike hapa. Huna sababu, wewe njoo tu tuzungumze. Pokea simu yangu, unajua namba yangu. Tuzungumze tuweze kuyamaliza, uweze kuja hapa nikupangie kazi, ujue namna ya kujenga chama. Chama tunahitaji kukijenga Tanzania bara. Zanzibar tumeshamaliza.
Aidha, amemtaka katibu mkuu huyo wa CUF kufuata sheria na kanuni za chama na nchi kama anataka kufanya mikutano ya ndani na si vinginevyo.
Tunahitaji haki itendeke, lakini hatutakubali chama cha CUF kiuzwe. Kiuzwe bei poa kwa Chadema au kwa Lowassa. Hilo hatulikubali. Tumekijenga chama hiki kwa muda mrefu na tutaendelea kukijenga. Kwa hiyo Maalim Seif aache kutafuta huruma ya wananchi. Kama anahitaji muafaka aje hapa ofisini.
Baadhi ya wanachama wa CUF wametoa maoni yao kuhusu hali hiyo.
Mkuu Seif yeye ajiulize nyakati za nyuma huko alipotoka Ahmad Rashid, akaambia hawezi Ahmad Rashid kwenda Manzese kufanya vikao mpaka afike hapa. Ahmad Rashid mpaka afike hapa. Sasa yeye amesahau tena, anatoka hapa anakwenda Mtwara bila taarifa yote ya viongozi bwana wa wilaya.
Tunakumbuka hata marehemu Mzee Shabani Mloo wakati kabla hajafa alimkabidhi chama hichi Profesa Ibrahim Haruna Lipumba kwa maneno yake mara tatu.